Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumi samawati wal ardhin, mudabbiril khalqi ajma'in. Salatan wa tasliman ala rasulina al-balaghul mubin, as-sadiqul amin, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa huwa rasulun nas ajma'in, Abul Qasim Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za khairi, rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu unanifuatilia katika darasa yetu hii, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tunakusudia kuenda kuzungumza katika al-amradhi mukhalifatu lil'ada, na nakusudia kuweza kuzungumza masu shaitan, kwa sababu ulama utib, wanachuoni wa tiba, wanatueleza maradhi yako ya aina mbili. Kuna al-amradhu lil'ada, maradhi ya kawaida, wal amradh mukhalifatu lil'ada, maradhi ya kawaida na yale yasiokuwa ya kawaida. Al-amradhu lil'ada, maradhi ya kawaida ni yale ambayo ni ya jamii kibinadamu. Mwanadamu anaumwa, anakwenda hospitali, anapimwa, anagundulika kwamba huyu ana maradhi ya aina fulani, anapata dawa, anapata matibabu, anapona maradhi yale kwa muda kadhaa, ama anarudi tena mama kana, pia inawezekana ikawa hivyo. Lakini al-amradh mukhalifatu lil'ada, maradhi yasiyokuwa ya kawaida, wanachuoni wanatueleza ni maradhi ambayo yale mwanadamu anaumwa, lakini kila akijitahidi kutafuta suluhisho, anakwenda hospitali kwenda kutafuta tiba, lakini hapati yale ambayo anakusudia kuyapata. Na haya ulama utib wanatueleza yanasababishwa na mambo makubwa matatu, na yote hayo yameelezwa na Allah ndani ya Qur'ani, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza kupitia maradhi hayo. Al-amradhu mukhalifatu lil'ada, maradhi yasiokuwa ya kawaida, mambo makubwa matatu yanasababisha. Al-awwal, la kwanza, ulama utibu wanatueleza kwamba as-sihru, uchawi. Uchawi inawezekana ikawa sababu ya kusababisha al-amradh mukhalifatu lil'ada, maradhi yasiokuwa ya kawaida. Katika surati al-Baqara aya 102 Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Kwa mujibu wa aya hii Allah anatueleza kwamba uchawi upo, lakini walimu wa ule uchawi wenyewe ni mashaitani ambao wao wanafundisha watu uchawi. Aya inaendelea mbele sana, lakini mwisho wa aya kule Allah akasema wama hum bidharrina bihi illa biidhnillah, haukuwa uchawi wenye kumdhuru mtu isipokuwa mpaka kwa idhini ya Allah. Allah atake kwamba uchawi huo utaweza kumpata mwanadamu na wanaweza kadhurika kwa uchawi huo. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, al-amradh mukhalifatu lil'ada yanasababishwa na masu shaitan, mguso wa shaitan. Na hii tukirejea katika ndani ya Qur'ani, katika kile kisa cha Nabiillahi Ayubu alayhi salatu wassalam, pale Nabii Ayub alipopata maradhi ya muda mrefu, akasema kumwambia Allah tabaraka wa taala, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi inni massaniya shaitana binusbin wa adhab. Ukiangalia aya hii masani ya shaitan, Nabii Ayub akieleza ni namna gani alivyopata masu shaitan, mguso wa shaitan ukamletea madhara yeye Nabiullahi Ayub. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, al-ain, kijicho. Kijicho kina uwezo mkubwa kikasababisha al-amradh mukhalifatu lil'ada, maradhi yasiyokuwa ya kawaida. Mtume Muhammad sallallahu akasema al-ainu haq, kijicho ni kweli. Lau kana sabiqul qadar, lau kama kuna jambo linaweza kuitangulia kadari ya Allah, Sabakatuhu al-ain, basi kijicho kinaweza katangulia kadari ya Allah. Nimejaribu kuweka upande huo kwanza ili ndugu yangu unanifuatilia, unayenitazama, unayetufuatilia uone namna gani kwamba al-amradh mukhalifatu lilada yana uwezo mkubwa yakasababishwa na vitu hivyo vitatu na wewe ukaweza kupata madhara. Katika siku ya leo naacha asiru uchawi, lakini nakuja kuitazama masu shaitan, mguso wa shaitan, na kuangalia zile aradhi zake, dalili za kuonesha kwamba wewe inawezekana una masu shaitan, mguso wa shaitan. Na kama dalili hizo unazo, naomba kwamba nikwambie tutafute, tufuatilie, tutafute kwa kupitia namba zetu za simu ambazo utaziona kupitia katika skrini yako hapo, basi utaweza kupata msaada biaunillahi alkarim, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Aradhu masul jinni lilinsi ama aradhu masu shaitani lilinsi, dalili za mguso wa shaitani kwa wanadamu ama jini kwa wanadamu zipo za aina mbili mpaka tatu. Kuna al-a'radh allati fil manami, kuna dalili ambazo anazipata mwanadamu akiwa usingizini, lakini kuna al-a'radh fil yaqdha, na kuna dalili ambazo mwanadamu anazipata akiwa yuko macho. Wakati huu yuko usingizini, yuko macho, anajitambua, hapo pia anapata dalili. Lakini pia kuna anwa'ul mas, kuna aina sasa za ule mguso. Baada ya kuangalia dalili, tutakwenda kuangalia na anwaa, aina ya almasu shaitan ama masul jini lilins, mguso wa majini kwa wanadamu. Katika kuanza na kuangalia, tunakwenda kuangalia al-a'radh fil manami, al-a'radh allati fil manami, dalili zile ambazo zinapatikana wakati wa usingizi, ambazo zenyewe ulama utib, wanachuoni wa tiba, mmoja katika wanachuoni Wahid Abdussalam Bali katika kitabu ambacho kinaitwa Alwiqaya ama Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan. Kitabu hiki yeye ametueleza mwanachuoni huyu kwamba dalili za masu shaitan zenyewe ziko 13 katika wale ambao wa dalili zile ambazo zinakuwa za usingizini, hizo zenyewe zipo 13. Ya kwanza mwanachuoni anasema kuonesha kwamba wewe ni katika wale waliosibiwa na masu shaitan, una mguso wa shaitani katika mwili wako. Ya kwanza anasema al-irqu. Al-irqu maana yake ni nini? Ni kukosa usingizi. Al-irqu, kukosa usingizi. Wa huwa nayo alla yastatia al-insan, anakosa mwanadamu ayanamu illa baada muddatan tawila. Wa huwa alla yastatia al-insana an yanam illa baada muddatan tawila, ni kule mwanadamu kukosa usingizi isipokuwa baada ya muda mrefu sana ndo anaweza akapata usingizi. Kwamba ndugu yangu wewe una kazi ngumu ya kukuchosha, hauchoki katika mwili wako, haujachoka kwamba labda nimechoka na nini, au huna maradhi ya kihospitali, huna maradhi ya kibaiolojia, lakini ukiingia kwenda kulala unautafuta usingizi. Ukiingia saa 2 utapata usingizi labda saa 8 usiku au saa 9 usiku, alafu umelala lisali moja saa 10 au saa 8 saa 9 ukaamka, na baada hapo haupati usingizi tena mpaka kuna kucha, unatoka unakwenda katika shughuli zako. Hali hii kama inakutesa, hali hii unayo ndugu yangu, basi hii ni dalili ya kuonesha, hiyo ni al-irqu, ni dalili ya kuonesha kwamba wewe unayo masu shaitan, una mguso wa shaitani huu unakusumbua. Lakini ya pili, alqilqu, ama ni wasiwasi. Wasiwasi huu ni ule wakati wa usiku. Wa huwa kathratul istiqadh billaili, ni ule wasiwasi wa usiku ambapo ni kule kuamka mara kwa mara kwa wasiwasi usiku wakati ukiwa umelala. Kwa mfano, unaweza kumkuta mtu amelala, baada ya kulala ghafla akaamka, na baada ya kuamka Akaanza kuwa na wasiwasi, moyo wake unakuwa una wasiwasi. Hiyo ni dalili na ni alama ya kuonesha kwamba wewe unayo masu shaitani ama masul jinni, kwamba una mguso wa mashaitani wa majini wa kuonesha katika hilo. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utakuwa mwenye kupata msaada. Alkawabis ya tatu, alkawabis, majinamizi. Wahia nayo anyara linsana fi manamihi shay'an, mwanadamu akiwa amelala anaota ama ameona katika usingizi wake shay'an, kitu yudhaiquhu, kikiwa kikumsumbua kinampa tabu, kama vile labda kumkaba mtu amelala anaota kuna kitu kinamkaba au mtu anaokaba. Wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati, na yeye anataka kujitoa katika dhiki ile, anatumia nguvu labda kumtoa mtu ule, fala yastati, lakini hawezi. Yani umelala, baada ya kulala uka unaona ukiwa usingizini kwamba kuna mtu anakukamata, anakukaba, anakutikisa, unajaribu kutaka kumtoa kile kitu, unajaribu kutaka kutoa lakini kinashindikana. Katika hali hiyo, kushindikana huko maana yake ni dalili ya kuonesha kwamba wewe ni katika wale waliopata masu shaitan, na hiyo ni katika ile ambayo inaitwa majinamizi. Lakini dalili ya nne, al-ahlamu al-mufzi'a, kuota ndoto zenye kuleta fadhaa, ndoto zenye kutisha. Mtu amelala, baada ya kulala akaota ndoto, lakini ndoto ambayo aliyoiota baada ya kuamka akawa na huzuni, anaogopa ile ndoto inatisha, imemtisha, ameamka akaanza kuwa na hofu kutokana na ndoto ile. Hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba wewe katika wale waliopata masu shetani, waliopata mguso huu. Lakini dalili ya tatu, dalili ya tano, ru'yat alhayawanat fil manami, kuota wanyama katika ndoto. Kuota wanyama ukiwa umelala ndotoni ukaota wanyama, kalqit, kama vile mfano wa wanyama paka, lakini walkalb, na mbwa, walbair, ngamia, wathuban, kuota nyoka, walasad, kuota simba, wathalab, kuota mbweha, walfaar, kadhalika na kuota panya. Hizi ndoto hizi za kuota wanyama wa aina hii, wanyama hawa, basi naomba nikwambie hiyo ni katika dalili ambayo moja wapo ya kuonesha kwamba umesibiwa, una mguso wa masu shaitan. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, msaada wa Allah mkubwa kabisa unaweza kupata biaunillahi alkarim. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya sita, wanasema adhahku au albukaa au surakh fil manami. Mtu amelala, baada ya kulala akawa anacheka akiwa usingizini, au analia akiwa usingizini, au anapiga kelele akiwa usingizini. Mtu amelala, baada ya kulala anacheka sana, na ukimwamsha ukimwambia jana usiku ulikuwa unacheka, unacheka nini wewe? Au analia, ukimwamsha jana usiku nilikusikia ukiwa unalia sana. Au makelele, ukimwamsha jana usiku ulikuwa unapiga makelele, alafu anakuuliza mbona mimi sijapiga makelele hayo? Hiyo ni dalili ya kuonesha kabisa kwamba huyo ama wewe ni miongoni katika wale waliopata masu shaitan, waliopata mguso huu wa shaitan. Naomba nikwambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah utapatikana msaada katika hilo. Lakini dalili ambayo hii ni ya saba, an yaquma wa yamshi wa huwa naimun duna an yash'ur, ni kule mwanadamu akiwa yuko usingizini amelala, lakini ndani ya usingizi ule akainuka akawa anatembea, amesimama anatembea akiwa yuko usingizini, duna an yash'ura, lakini pasina kujitambua, kujua kwamba hapa yeye anatembea au hapa yeye anakimbia na hali ya kuwa yuko usingizini. Na hili lilishawahi kutukia katika watu ambao tuliokutana nao katika kuwasaidia. Yuko mtu mmoja alivunjika miguu katika mazingira ya hali ya aina hiyo. Ameamka lakini akiwa amelala na anatembea, hajitambui na hajijui kama anatembea. Hii ni shida ya kuonesha kabisa kwamba inawezekana wewe ni katika wale ambao walio pata masu shetani, waliopata mguso huu wa shetani. Lakini dalili nyingine, ayara fi manamihi, ni yule mwanadamu aliyekuwa amelala, yara fi manamihi, akawa ameona katika ule usingizi wake, kaannahu saiqutu min makanin ali, kama vile akiwa mtu anapaa. Yani mtu amelala, baada ya kulala akawa anaota anapaa. Kule kuota kupaa ni dalili ya kuonesha kabisa kwamba wewe una mguso, unayo masu shaitani. Kwa taufiki ya Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, msaada mkubwa wa Allah unaweza ukapatikana katika kuondoa shida hiyo na matatizo hayo. Lakini dalili nyingine, ayara nafsa fi makbara, yule ambaye amelala akajiona yupo makaburini au masbala, au akiwa yupo katika mashimo yale ya uchafu, mashimo ya takataka. Yani mtu amelala lakini ndoto zake anaota yuko makaburini, au anaota yuko katika mashimo ya taka, madampo, majarala, au tariqa muhash, au yupo katika njia lakini ile njia akiwa mpweke, yuko peke yake, hana mwingine, ndoto zake ni hizo tu. Dalili hiyo ya kuonesha kabisa kwamba wewe ni katika wale watu ambao waliosibiwa na masu shaitani. Au dalili nyingine, ayara unasan, mtu amelala akaota anawaona watu bisifatin gharib, lakini wale watu anawaota katika zile sifa, maumbile yao ya kigeni, si ya kibinadamu. Kaanna yulaidh alaihim tawilan, kama vile anaona watu warefu sana, warefu sana. Yani analala anamwona mtu mrefu kuzidi umri, yani ule umbo la kawaida la kibinadamu. Au kasran, au anamuota mtu akiwa ni mfupi kuliko katika yale maumbile ya kawaida ya kibinadamu. Au yara unasan sauda, au mtu amelala anaota watu weusi sana kuliko katika mazingira ule hali ya kibinadamu. Hiyo ni katika dalili ya kuonesha kwamba huyu ni katika wale waliosibiwa na hii masu shaitan, mguso huu wa mashaitani. Lakini dalili nyingine, anyara ashbahan fi manamihi, mwanadamu kalala ameota mizimu, tutumie katika lugha mizimu, ama anaona jini limemjia katika umbile linamtisha, mamizimu anamtisha. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba huyu ni katika wale waliosibiwa na shida hii ya masu shaitani. Nikwambie ndugu yangu unatufuatilia, mtazamaji wetu wa kupitia chaneli yako ya ZVP Online TV, kwa uwezo wa Allah, msaada wa Allah utapatikana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, msaada wa Allah utapatikana. Naomba nikwambie tufuatilie tena katika darasa zetu zingine, tutakwenda kueleza al-a'radhu fil yaqadha kupitia hapa hapa katika chaneli yetu hii ya ZVP Online TV. Utakwenda kupata yale yaliyokuwa bora kabisa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.